Karibuni katika mkutano huu wa waandishi wa habari kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC mechi namba 230 Young Africans dhidi ya Tabora United. Kumbuka ya kwamba mchezo huu ndio mchezo ambao tunakwenda kukabidhi mwari ama kombe la ligi kuu ya NBC msimu wa 2023 2024 kwa bingwa Young Africans, mchezo ambao utachezwa kesho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuanzia majira ya saa 10 alasiri. Kumbuka ni mchezo wa kihistoria huu. Wewe mtazamaji na yoyote ambaye tutazama hivi sasa, mnakaribishwa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kwenda kushuhudia mchezo huu mwingine ambao Young Africans wanakwenda kukabidhiwa kombe lao. Na sasa nipo na kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Miguel Gamondi, lakini pia mchezaji Ibrahim Abdullah kuzungumza namna ambavyo kikosi cha Young Africans wao kama mabingwa msimu huu 2023 2024 wamejiandaje kuelekea mchezo huu. Coach Miguel, you are welcome and talk to the media about how you have prepared your team and all the things toward tomorrow's game against Tabora United.
Asante sana. Good morning, everybody. We are happy to be back at home to play in Benjamin Mkapa. We arrived yesterday and today we'll do the last preparation for tomorrow game. Our goal is to continue in this way, like we can win the game. We will do our best, we will try, and for sure we are motivated to play in front of our fans here. Wananchi, I think, will be very happy. No, I don't want to talk about the celebrated nothing, because before we need to play the game, we need to win the game, and after we celebrate.
Maswali kwa mwalimu? Karibu. They want to hear.
Morning, thank you very much. Good question. The player can tell you, and you know me, I'm very competitive. For me, every game we play, we need to win. Well, we try to win. We play for to win. But in my point of view and my philosophy, to be success is not only to win the league, it's to be better every single game. And this message I pass to my players. And of course, we need always to find motivation for to play better. And one of the motivation is to be better. Every time. We broke it a lot of records. And one of the goals I put in after we won the league is to win the next 3 games, 9 on 9. And we base it in that. This is the most important. We don't think in record like people talking about pass the ball to Azizki, to no, no, no. It's the team. I don't agree too much when there are the prize for the player of the month or the clean sheet, or the clean sheet is more important because it's defensive work. It's not for the goalkeeper, it's for the defensive work. But for me, and you see in the games, we score one goal, I always pushing, score more, more, more. For that, we score, I think, eight game, 5 goals. And asking the player, I'm upset if we missing goal, because football is, for me, is that. But it's our style, and for sure, till the last game, we play in the same way to try to win in, to get a show, but play very serious and professional. Thank you very much. Thank you. Yes, it's a good question as well, because Tabora need points. Will be a game, always I say, when you play in the final part of the season, always when team they need point, they need to defend, they need to be very, very competitive to get something. One of the important things is, as you say, we are unbeaten. We won all the games at home, and we won continuous in this way. This is another record. Like we beat all team in PSL, we score all team and PS and Premier League as well. And this is another thing. But like I say, your colleague, is for us is try to win the game, try to win the game, play in our game model, and You see, a lot of games we were difficult. I think we won 4 or 5 games in the last minute, in the last 3-4 minutes. Mudathir scored these 4 goals, won for us 12 point is a defensive midfield. You can see how is the idea to going forward. But tomorrow I expect it will be tough game, but I'm very happy to play in Benjamin Mkapa. I feeling like in my garden in Benjamin Mkapa, because it's big, big pitch, you play good football, and I think it's very good for Tanzanian league as well. But hopefully we can continue seeing.
Swali?
Money.
Playing against Tabora is not a
No, I told before, we are not celebrated till the game is finished. Eh? The celebration is after the game. The celebration before the game is for the fans. Eh? Will be a party, I don't know which is the program, but I can guess it will be a party. But we need to be concentrated, play, and after the game, yes, we celebrate it. But surprises, always I change something, always I try to play. It depends the opponent, but even I continue to see some different options, because the other team study a lot us, and always we need to change. We cannot play always in the same way with the same option, and probably I will do something different tomorrow, but for to win the game. No surprise.
Any question? Any question? Yeah.
This rotation have two goals. First one is, like you say, give minutes a player who didn't get enough time during the season. It's like I want to recognize the big job they did in the training, because always say people sometimes saw the 11 player who start in the game, but sometimes I need to put 6-7 players in the stand, and these 6-7 players, they help a lot in training, to be the big performance to the team, and as well to show this player show which is their potential, if they can play really a high level in Yanga. But the other option, the other situation is as well to rest, because don't forget, we played last Sunday 120 minutes, no? And Diarra coming to every game, every game, every game. Even if you remember in Kagera and no, in Mtibwa, he went out because he feeling something in his hamstring, and we tried to protect it. And I think it's a good opportunity to play Sherry and give rest to the Djigui Diarra as well. This is the situation. Tomorrow you can see, because we have opportunity to play in front of our fans. We need to try to win this game, but me as a coach, I was thinking as well in the final. And I need to make the rotation because we play, I think, at least or more than 50 games this season. And there are players who play a lot of minutes and need to arrive fresh to the final as well.
Coach, any call to wananchi toward the tomorrow's game? Call to wananchi.
I think for tomorrow I don't need to call Wananchi. Wananchi, they will come in. We want to say Hongera sana, and we want to dedicate this I think was brilliant league we won in the way like we play, how the goal scorer, but in part of this is thank you to the Wananchi, because always they support the team. They have a love unbelievable for the club, and we play for them, and tomorrow we will try in this 90 minutes to give our best for they can enjoy this game. Thank you very much.
Thank you, coach. Ni kocha mkuu huyo wa kikosi cha Young Africans Miguel Gamondi akizungumza namna ambavyo kikosi cha Young Africans kimejiandaa kuelekea mchezo wa kesho, akizungumza mengi ikiwemo rotation ya wachezaji, lakini pia namna ambavyo celebrations zitakapokuwa siku ya kesho kwa uchache wake. Lakini kwa sasa ni jiunge naye mchezaji Ibrahim Abdullah Bacca naye kuzungumza namna ambavyo wao kama wachezaji pia wamejiandaaje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Tabora United. Ibrahim, karibu na zungumza na wanahabari. Nyinyi kama wachezaji mmejiandaje kuelekea mchezo huu wa kesho dhidi ya Tabora United?
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumejiandaa vizuri sisi kama wachezaji na kwa niaba ya wenzangu tupo vizuri. Nadhani jana tumetoka zetu Dodoma, lakini leo tutafanya mazoezi ya kurecover kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Tabora. Sisi kama wachezaji mwendelezo wetu ni kuhakikisha tunapata matokeo na tunapata ushindi katika mchezo wa kesho na bila kuruhusu goli. Kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tunasubiri muda na wakati ufike. Baada ya mchezo nadhani ndio tutasherehekea ubingwa, lakini cha kwanza sasa, kwa sasa ni kuhakikisha tunapata ushindi katika mchezo wa kesho dhidi ya Tabora. Then mengine atafuata.
Sawa. Maswali kwa mchezaji? Maswali? Mnakwenda kucheza na Tabora United, si mpinzani mwepesi, unaweza kusema hivyo. Kwa sababu gani? Ni nafasi aliyokuwepo kwenye ligi kuu ya NBC akihakikisha kwamba anaendelea kusalia kwa msimu ujao. Labda kama wachezaji, yawezekana hili likawawekea ugumu zaidi kuelekea mchezo wa kesho.
Nadhani kila mchezaji hilo analijua, na nadhani mchezo wa mwisho tulicheza pale nadhani kwa Dodoma.
Yeah,
Nadhani waliona ugumu wa mpinzani, lakini kama wachezaji na kila mtu ambaye sasa kwa sasa anataka kupata nafasi na ambaye anapata nafasi, basi ni wakati wa kutumia nafasi na kuonesha katika pitch nzuri kama Mkapa. Nadhani ni wakati mzuri kuonesha na kutoa energy, kutoa kitu kizuri kwa mashabiki pamoja na kwa mwalimu pia.
zungumza na wana Young Africans ambao wanakutazama hivi sasa na wapenda ligi kuu ya NBC, namna ambavyo kuwakaribisha kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Tabora United.
Mimi nataka kuambia tu wapenzi na wadau pamoja na wanachama wa wananchi, nitashangaa sana kwa miaka karibuni hivi nyuma tulikuwa tunatafuta furaha. Nadhani sasa furaha imekuja, imepatikana. Kwa nini tusije tukasherehekea pamoja katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kumalizika kwa mchezo na baada ya kupata matokeo mazuri inshallah. Nadhani ni wakati mzuri wa kujitokeza kwa wingi. Iwe watu wanatoka Dodoma, tushindwe sisi ambao tupo Dar kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Mkapa, itakuwa ni swala la kushangaza kwa upande wangu. Kwa hiyo niwaombe tu tujitokeze kwa wingi. Sisi tupo vijana wenu na tutawapa burudani ya mchezo, je, tutasherehekea ubingwa kwa pamoja. Napenda mjitokeze kwa wingi.
Shukrani sana na kila la heri.
Asante sana. Shukrani.
Asanteni. Ni mchezaji huyo Ibrahim Abdullah Bacca, yeye pia akizungumza kwa namna yake, namna ambavyo wachezaji wa